Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya story kubwa ambayo ilikuwa ikitrend ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba raia wa Ghana. Huyu si mwingine ni Bernard Morrison, mzee wa kukera BM3, raia kutokea Ghana. Tunaona story yake imekaa hivi ni kwamba tuweza kushuhudia mchezaji huyu aliweza kushindwa kusafiri na timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezaji huyu alishindwa kusafiri kuelekea kule nchini Sudani kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo stori zilizokuwa zikisambaa zilikuwa zikisema kwamba mchezaji huyu hana maelewano mazuri na kocha Didier Gomes Da Rosa, bila kusahau kwamba Morrison hana maelewano mazuri na uongozi wa Simba kwa sababu ya kuwekwa benchi, na Morrison anavyodai kwamba alikuwa akicheza vizuri na angestahili kuwekwa katika kikosi cha timu ya soka ya Simba, kikosi cha kwanza. Unavyoambiwa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez na kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa wamekanusha kuwepo kwa tofauti kati ya mchezaji Bernard Morrison kama ambavyo taarifa zimeenea kupitia mitandao ya kijamii. Inaelezwa wawili hao Morrison na Gomez walitofautiana baada ya Morrison kukataa kucheza mechi ya FA dhidi ya African Lion. Inasemekana baada ya Morrison kumtolea nje kocha wake kucheza mechi hiyo, kocha akamtoa kwenye kikosi na ana mpango wa kumtumia tena. Lakini baada ya Simba kurejea nchini ikitokea Ethiopia, ambapo waliweza kupitia njia ya Ethiopia wakitokea Sudani, Barbara amesema taarifa hizo ni za uongo na hakuna tofauti yoyote kati ya kocha na mchezaji yoyote akiwemo Morrison. Maneno ya Barbara kwa hivi: kwanza nimesikitika kwa kuwa hiyo ni habari ya uongo na kutengenezwa. Bernard Morrison alibaki Dar es Salaam kwa sababu za kiufundi. Ukianza kutengeneza habari za uongo unamsaidia nani? Simba imetoka kupata sare na pointi moja ugenini, wangehoji tunajipangaje hadi tunaweza kupata matokeo ugenini? Mwalimu anasemaje? Wachezaji wanafikiria nini? Mtu anahamasisha kutengeneza habari yake haijengi, na nimesikitishwa sana kwa sababu haisaidii timu wala wachezaji, sio sawa. Hii ni habari ya uongo. Kocha wa Simba Didier Gomes amesema hakuna tofauti yoyote kati yake na Morrison. Kuachwa la wakati wa safari ya Sudani haimaanishi wana tofauti. Morrison ni mchezaji mzuri mwenye kipaji, lakini yeye kubaki da wakati timu inasafiri kuelekea Sudani haimaanishi utofauti. Kuna mambo yake ya kifamilia ambayo siyawezi kuyaweka wazi na sababu nyingine zinamfanya abaki, lakini atajumuika na timu katika mechi zijazo. Hayo ni maneno ya Barbara Gonzalez, CEO ama mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba, kuhusiana taarifa ambazo zilikuwa zikitrend zikisema kwamba Bernard Morrison ana ugomvi na kocha wake, na sasa ameweza kukanusha na kusema kwamba Morrison ana matatizo ya kifamilia, lakini ataungana na Simba Sports Club kwa mechi zijazo. Kwa hiyo tunaona ufafanuzi umeweza kupatikana kwa sababu kulikuwa kuna stories zikitrend. Tumeshuhudia hadi msemaji wa klabu ya soka Simba, afisa habari huyu Haji Sunday Manara amepelekea kuingia katika mgogoro mkubwa na mchambuzi wa soka nchini Tanzania kupitia kituo cha Wasafi FM, ambapo si mwingine ni Maulidi Kitenge, ambapo Maulidi Kitenge aliweza kuposti taarifa za Morrison kugombana na kocha wake, na kwa upande wa Manara aliweza kukanusha taarifa hizo na kusema kwamba anapotosha Maulidi Kitenge, na akasema kitua Tanzania watapambana. Lakini story ndio hivyo imeweza kuisha na kupitia kwa CEO Barbara Gonzalez ameweza kuthibitisha kwamba Morrison yuko sawa na kocha wake na hamna kinachoendelea. Cha msingi tu ni Morrison anasubiriwa kuja kufanya mambo yake na kujiunga na timu baada ya timu kurejea nchini Tanzania. Tunakumbusha tu Simba wana mchezo mmoja wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Baada ya hapo watacheza mchezo wa marudiano dhidi ya Al Merrikh ya Sudani tarehe 16 ya mwezi wa 3 2021. Asante, bye bye.